Uwezekano wa kumjua mchezaji mmoja mmoja kutokea ndani mpaka nje ya uwanja na namna gani anacheza na namna gani pia atamtumia kulingana na mashindano ambayo yeye anakuwa ameyatarget.
Hivi kwa mtu kama Clara Luvanga ambaye amekosekana kwa siku nyingi sana, Emmanuel Mwayombo, anaenda kukiongeza kitu gani cha ziada?
Naam.
Kwa sababu pia watu wengi wanamzungumzia Clara kama mchezaji ambaye alikuwa na uwezo mkubwa, lakini kwenye eneo lake kuna wachezaji wengi ambao wanafanya vizuri pia.
Anaenda kuongeza ufanisi na mabao kwenye kikosi cha Twiga Stars. Unajua kucheza ligi kama ya Al Nassr ile pale, ama kucheza katika kikosi cha Al Nassr katika ligi kubwa kama ya Saudia kule ni jambo zuri sana kwa upande wake. Ina maana ni ligi ambayo inakuwa na ushindani wa kutosha. Kwa mimi naamini anaenda kuleta kitu kipya kwenye kikosi cha timu ya taifa, kwa sababu yeye kule anakutana na wachezaji mbalimbali. Yaani anakutana na wachezaji wakubwa wengi ambao wanatoka katika mataifa mbalimbali, na wote tunajua Saudi Arabia ni moja ya taifa ambalo linataka kujipambanua katika soka. Ndio maana wanafanya uwekezaji mkubwa sana, nafika hatua hadi serikali inatoa hela zake mfukoni ili waweze kumsajili mchezaji na kumlipa mshahara huyo mchezaji. Ina maana wana target ya kufika mbali, wanataka kuja kutambulika katika ulimwengu huu wa soka kwa moja ya taifa ambalo lina ligi kubwa na za ushindani. Sasa Clara Luvanga, kuna wachezaji umewataja hapo wapo kwenye kikosi cha timu ya taifa. Mimi naamini bado hawana ubora aliokuwa nao Clara Luvanga. Clara ameshafanya vizuri, unakumbuka kwenye michuano ile ya under 17, Cheo ni shahidi hapa. Huyu ni shahidi kwa sababu amekuwa akifuatilia sana soka la wanawake. Na katika ile michuano ya under 17, mmoja wa wachezaji ambao walikuwa wanatajwa kwa kuja kufanya makubwa kwenye ulimwengu wa soka kwa upande wa wanawake kwenye ile michuano ya under 17 ni Clara Luvanga. Sasa kama mchezaji anayefikia kutajwa katika hatua kama hiyo, anashindwaje kucheza timu ya taifa? Na ndio maana watu wengi walikuwa wanahoji kipindi kile, lakini Cheo ameshatufungua hapa kwamba kuna vitu vilikuwa vinasababisha, lakini saizi vimekaa vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kabisa timu ya taifa imeongeza mabao. Yaani kama ilikuwa inatengeneza nafasi 10 zinatumika nafasi 6. Saizi tutakuwa na uhakika wa nafasi 10 kutumika. Clara Luvanga ni mmoja wa kina dada ambao wanaujua vizuri mpira na wana jicho la goli. Kwa hiyo nategemea kuna ubora mkubwa utaongezeka eneo la mwisho. Atakuwa ana uwezo wa kutengeneza mabao yeye kama yeye amejipambanua hivyo, na yeye mwenyewe ana uwezo wa kufunga. Yaani huwa anamfananisha na Barbra Banda wa Zambia. Nafikiri Cheo unamfahamu vizuri sana.
Nampata.
Ya type yake ya uchezaji. Yaani ni mtu ambaye anaweza kumchukua mtu wa kwanza, mtu wa pili, mtu wa tatu na kwenda kuweka mpira nyavuni. Kwa hiyo timu yetu ya taifa ya wanawake ama kina dada wa Tanzania wamepata mtu kweli kweli.
Unajua Robert, kwenye kikosi cha timu ya taifa ya wanawake tuna washambuliaji wengi. Kuna Aisha Masaka, kuna yes, yupo kwenye kikosi.
Ambaye na yupo kwenye kikosi.
Kuna Opa Clement yupo kwenye kikosi. Nimemtaja hapo pia Aisha kutoka Simba yupo kwenye kikosi. Stumai pia amekuwa na hiyo kariba ya kwenda kufunga, yupo kwenye kikosi licha ya kwamba huwa anatokea chini kwa maana ya namba 10.
Kuna yule wa Yanga Princess yule anaitwa Aisha Ramadhani, eh?
Sasa yes, sasa unapowataja hao wachezaji watatu ni wachezaji ambao wana experience, ni wachezaji ambao wanaweza kufunga kwenye situation yoyote, ni wachezaji ambao wanaweza wakapambana kadri ambavyo unahitaji. Lakini utofauti wao na Clara Luvanga ni kwamba Clara ana uwezo wa ziada. Kwa maana ya nini? Clara anaweza kushoot akiwa mbali, kitu ambacho Opa hawezi kukifanya, kitu ambacho Aisha hawezi kukifanya, kitu ambacho pia Aisha hawezi kukifanya. Wanaweza kucheza lakini sio kwa 100% ambayo ama 90 ambayo Clara amekuwa anafanya. Lakini pia Clara ana uwezo wa nguvu kuweza kucheza na madefender, yani kuweza kucheza shoulder to shoulder na defender, kumtoka kutoka kwenye area moja kwenda area nyingine. Clara anaweza kufanya hiyo. Ukimtazama Aisha ana mwili mkubwa, ana mwili mrefu lakini mwili wake haujajaa sana. Ni mchezaji ambaye ana mwili mrefu lakini bado hajajaa. Ukimtazama Opa pia amekuwa si mchezaji ambaye anapenda sana kucheza kwa mwili, yani kucheza na defender 1v1 akakutana naye mwili kwa mwili. Ni mchezaji ambaye ana kasi, anatembea kwenye maeneo. Lakini Clara Luvanga anaweza akaenda na defender wakabato kwenye ile 1v1 kwa kupitia shoulder to shoulder na akaweza kumtoka beki, akaweza kufanya vizuri. Lakini pia Clara Luvanga ni miongoni mwa wachezaji ambao anaweza akatumia aina yoyote ya mpira. Kwa maana ya nini? Akacheza mpira wa juu, Akacheza kwa kushuti, lakini pia ni mchezaji ambaye anaweza kubattle na goalkeeper face to face na akaweza kumwin goalkeeper akaweza kupata matokeo. Kwa hiyo kuna sifa ambazo kwenye kikosi cha timu ya Taifa Stars, ya Twiga Stars walikuwa na quality hiyo ya washambuliaji ambao wanaweza wakakava nafasi ya Clara Luvanga. Lakini kuna some aspects ambazo tulikuwa tunamuhitaji Clara Luvanga aweze kuwa finisher ama deadly kwenye box la timu pinzani, haswa anapokutana na madefender ama Twiga Stars wanapokutana na madefender ambao kuwatoka kwenye 1v1 unahitaji nguvu, unahitaji kushutu ukiwa mbali kama defense yao imekuwa ngumu kufunguka, lakini pia unahitaji mchezaji ambaye anaweza kuilazimisha safu ya mpinzani wako akaweza kwenda kufanya ile tight man to man, akaweza kwenda kufanya zile zone marking kwenye defender wakakabia kuanzia chini, lakini pia mchezaji ambaye anaweza akaleta ile pressure kwa mchezaji kumhamisha defender. Kama Clara akihama upande wa kulia, basi tutegemee kuna defender kutoka katikati atahama kutoka katikati kwenda eneo la pembeni. Hicho ndicho kitu ambacho kwenye Twiga Stars tulikuwa tunakikosa. Kwa hiyo kama anaongezeka yeye, basi tunaweza tukawa na option zaidi kwa mwalimu kuweza kuchagua, nitaanza na Clara kutokana na huu mchezo au kutokana na safu ya ulinzi ya hii timu inacheza na hivi, ama nitaanza na Opa ama Aisha Masaka ama Aisha Juma kutokana na aina ya mabeki ambao unakwenda kukutana nao. Ni kitu ambacho Shime atakuwa na uwanda mpana wa kuweza kuchagua, na ukizingatia pia ana wachezaji ambao wanaweza kapiga cross. Nimemtaja hapo Winifrida, ni winga ambaye anaweza katokea pembeni, anaweza katokea pia katikati, lakini ni mzuri pia anacheza cross. Nimemtaja Stumai pia ana uwezo wa kupiga cross kutokea pembeni. Ana walinzi pia wa pembeni ambao wanaweza wakafanya hiyo, wakina Vai, wale wakina I mean yule mchezaji wa Simba Samba, jina lake limenitoka, lakini ni watu ambao wanaweza wakafanya vizuri kwenye kucheza cross. Wale watu wa katikati wanaweza wakazimaliza na ikawa madhara kwa upande wa timu pinzani.
Sema kuna mchezaji sijamuona kwenye kikosi hiki, Fatma Isa kwa jina la Fet
Maono dance
Sasa national team, yani timu ya taifa bana, inabidi tukubaliane tu.
Dancer.
Yaani kuna nyakati kuna wachezaji hawataitwa.
Kabisa.
Yaani kutokana na mahitaji ya mwalimu. Mimi binafsi navutiwa na uchezaji wake, lakini nikiangalia sapo utaita wangapi? Kwa sababu kwenye eneo ambalo wanacheza Fatma Isa yupo mchezaji anaitwa Krista Bahera ambaye anatoka JKT, Julieta Singano
fundi mno. Singano.
Sindano.
anatoka Mexico, Eneki Akasonga Saudi Arabia, Janet ambaye anatoka JKT.
Yes. Pangamwe. Huyu ni fundi kuliko.
Sasa Feti Dancer by the way, yani
Unajua Feti still atakuofa kitu fulani hivi kwenye kikosi. Feti ni miongoni mwa wachezaji ambao Feti anaweza akacheza kama beki wa kati, lakini pia anaweza akacheza kama beki wa pembeni.
Kutuliza timu. Beko pembeni.
Feti atakuofa unapocheza na timu ambayo utahitaji timu yako kwenda juu kushambulia na kushuka chini. Lakini Feti anapokutana na mawinga ambao wanatumia sana nguvu na wana kasi, Feti amekuwa sio mwepesi sana wa kuweza kufanya hivyo. Anaenda chini mno kirahisi.
Na ndio maana mimi mwanzoni nisema kutokana na mahitaji ya mchezo, kwa sababu kumbuka naenda kucheza na timu kama Mali.
Yes.
Mali wale wachezaji wa Mali wengi
Wamejaa.
Wamejaa.
wamepanda kimo, alafu wana mili mikubwa. Kwa hiyo ukaenda kucheza na mtu ambaye pia kwenye ile 1v1 kwenye
Body structure
Yes,
matumizi ya nguvu
1v1, yeah.
au kutana, yes, unamkosa.
utakuwa unapotea. Kwa hiyo
Na Feti still amecheza sana muda mrefu. Kwa hiyo kuna muda pia mwalimu ana mazalisho mengi ya wachezaji. Nimekwambia hapo Bakari Shime ameanza kufundisha toka timu ya vijana chini ya miaka 17. Anafundisha chini ya miaka 20, anafundisha pia senior. Kwa hiyo kutoka huko chini hadi huku juu ni lazima utakutana quality,
anawajua vyema.
Anawajua wachezaji vizuri ya.
yes, unakutana quality nzuri kuliko hata ya Feti. Lakini pia ana machaguo ya wachezaji ambao wengi wapo nje. Soka la wanawake lina wachezaji ambao wapo wanacheza ligi za nje kutoka mabeki mpaka mbele kwenye eneo la ushambuliaji.
Mpaka mbele.
Na unakutana na namba na upande mmoja, labda mfano eneo la beki wa kulia unakuta wachezaji watatu wanacheza wapo nje. Kwa hiyo una option kubwa ya kuweza kuchagua wachezaji wako wa kwenda kucheza.
Bana sawa, dakika imebaki moja ifike saa 1:30 ambako nitakwenda kutangaza washindi 20 wa shilingi 200,000 pesa ya Kitanzania. Changamka haraka haraka, tuma shilingi 1000 kwenda namba ya kampuni ambayo Ni 55 31 11, ukiomba namba ya kumbukumbu ni 333 neno bongo, kiasi ni shilingi 1000 pesa ya Kitanzania. Tunakwenda mapumziko mafupi, tukija kurejea tunaendelea kutazama taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia tutawatangaza washindi wetu 20, lakini bado safari inaendelea. Nikwambie tu ikifika na dakika 55 tutakwenda kutangaza wengine washindi 20 wa shilingi 200,000 pesa za Kitanzania ambao tutawapata hapa hapa asubuhi ya leo. Bado tunaendelea kutazama taarifa mbalimbali za kimichezo.
Kuwa miongoni mwa watakaoshinda milioni 50 ya mshua wiki hii. Cheza sasa. Ingia kwenye menyu yako ya malipo, nenda kalipe bill, ingiza namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 333 au neno bongo, weka kiasi shilingi 1000 tu, ingiza namba yako ya siri kuthibitisha muamala wako. Kumbuka, kucheza mara nyingi zaidi kuna kuongezea nafasi ya ushindi.
Hairuhusiwi kucheza kwa walio chini ya miaka 18. Cheza kistaarabu.
Azimio la Bi Mkubwa, mama namba moja, jasiri na hodari wa kuongoza mapambano, upendo na huruma ina msukumo katika kulinda afya za Watanzania.
Na matumizi ya nishati isiyo safi, tunachanganya miti ya aina mbalimbali na kila miti ina moshi wake na fumes zake, kwa hiyo madhara ni makubwa.
Nukta jadidi za kukumbushana ubora na utamu wa ladha ya chakula cha kijanja.
Lakini ladha ya chakula ukipikia kuni na hii ni tofauti.
Ujamaa umetufanya tuwe sawa. Uharaka na unafuu unafanya kila mmoja wetu awe na ulazima wa kutumia nishati safi kwa maslahi ya taifa kwa ujumla.
Matumizi ya nishati safi kwa kupikia ni mahitaji ya lazima sasa na siyo anasa.
Bi Mkubwa ameazimia na sisi tumesanuka. Tunapokea, tunapika kijanja na tunakula kiapo cha nguvu kutekeleza azimio la Bi Mkubwa. Sanuka, pika kijanja kwa kutumia nishati safi kwa uharaka, bei nafuu, salama na kutunza mazingira. Sanuka.
Mandonga mtukaze mtu wa kazi, anataka atapigwa, ataki atapigwa.
Wewe, hili ni bao la asubuhi.
Badala kuwa wachambuzi imekuwa wacha ng'ombe.
Ah, hatuachi kitu.
Tunapasiana, tunampa yule, yule anampa yule, yani kampa kampa tena.
Bado tupo katika Kampa Kampa tena kwa namna ambavyo tunaendelea kutazama taarifa mbalimbali za kimichezo. Nilikuahidi tukija kurejea tutatangaza washindi ambao wameondoka na shilingi 200,000 pesa Kitanzania pamoja na jezi juu. Na hapa naomba ni wasome baadhi tu, hawa ni wawakilishi, maana tukisema pia tunawapigia simu hapa muda unakimbia kweli kweli, na kuna jambo kubwa la kitaifa. Kikosi cha timu ya taifa Tanzania kwa upande wa wanaume na chenyewe kimewekwa bayana, kwa hiyo tunapaswa tuyazungumze vyema. Naomba niwatangaze washindi, lakini pia nitakuelekeza namna ya kucheza kwa haraka sana ili uweze nawe kucheza. Ikifika na dakika 55, washindi wengine 20 wa shilingi 200,000 za Kitanzania pamoja na jezi juu watakuwa wanapatikana. Mwenye namba inaishia na 52, mwenye namba inaishia na 23, mwenye namba inaishia na 44, mwenye namba inaishia na 48. Hao ni miongoni tu mwa washindi 20 wakiwa wameondoka na shilingi 200,000 pamoja na jezi juu wakiwa wamecheza. Namna ya kushiriki ni kwenda kwenye menyu ya kutuma pesa ama kutoa pesa. Baada ya hapo utaenda sehemu iliyoandikwa lipa kwa M-Pesa, wewe unayetumia mtandao wa Vodacom. Unayetumia mitandao mingine, nenda sehemu iliyoandikwa lipia bill. Ukishafika hapo, nenda sehemu iliyoandikwa ingiza namba ya kampuni ama namba ya biashara ambayo ni 55 31 11. Ukiulizwa namba ya kumbukumbu ni 333 au neno bongo. Kiasi ni shilingi 1000 pesa Kitanzania. Washindi wengine 20 wa 200,000 pesa Kitanzania pamoja na jezi juu watapatikana ikifika na dakika 55. Naomba nipunguze jumbe ambazo zimetufikia kupitia ukurasa wetu wa Instagram pamoja na ukurasa wetu wa YouTube. Naanza na ukurasa wa YouTube. Anasema anaitwa Farius Nushu, anapatikana Songa Mbele, Kyera, Kagera. Anasema Yanga ni bingwa hata wakinuna. Kurwa Mzaramo anasema kutoka Sikonge, huku tunawapata kwa usikivu sawa. Hiyo ujumbe umeshafika. Anaitwa Mgeta Ezekia 89.9 Bongo FM Morogoro, tuko pamoja mpaka tamati. Boniface Mashimba wa Tubuyu Morogoro mjini anasema playoff ya Mtibwa watacheza kweli? Bana, Mtibwa ashaondoka hiyo.
Mtibwa ameshashuka daraja la rasmi.
Yani Mtibwa ashaondoka yani.
Hata ashinde magoli 1000.
Sawa, mwingine anasema anaitwa Innocent, anasema yuko pamoja nasi. Sawa, mwingine anaitwa Chazi kutoka Butiama anasema kwangu mimi mwana Yanga, lakini natamani kiatu kibaki nyumbani, Chanya Boy. Sawa, John Idi nawapongeza Biashara United kwa ushindi mnono hapo jana. Lakini Melki Masalu anasema kutoka Dodoma, hakika hapa Dodoma tunawasikia vizuri. Sawa, mwingine anasema anaitwa Innocent Biseke, nawapata vizuri kutoka Unguja Zanzibar, hongereni mtaani kuchukua kombe la mara 30. Mwingine anasema anaitwa Shaban Temba kutoka Babati Manyara, tokea jana jioni usikivu anasema hauko vizuri. Sawa, hilo tunalifanyia kazi. Ayubu Nainda kutoka anasema tuko pamoja na wapongeza Biashara United kwa ushindi. Sasa bana, twende tukakitazame kikosi cha timu ya taifa Tanzania.
Na kabla haujaenda kukitazama Robert, niwakumbushe tu watu kwamba tunaendelea ama tunaelekea kwenye ule mchezo wa fainali ya kombe la FA pale Zanzibar, ambapo ni dimba la uwanja wa New Amaan Zanzibar, dimba jipya kabisa hili litakwenda kuhodha ama kuhost ule mchezo mkubwa wa fainali ya FA. Lakini tupo kwenye harakati za kutamatisha ligi kuu soka Tanzania bara. Kesho mzunguko wa 28 I think wa 30, tutakwenda kuhitimisha 28 tena.
Wa 30.
Tutakwenda kuhitimisha hapo kesho, na tutajua nani ambaye anashuka, nani ambaye anabakia kwenye ligi, nani ambaye atakwenda kwenye ligi ya mabingwa, yes, na nani ambaye atasalia kucheza shirikisho.
Anashika nafasi ya pili.
Kesho hapo tutakwenda kujua.
Kabisa.
Sasa wakati haya yote yakiendelea, sisi jukumu letu ni moja tu.
Na mfungaji bora.
Tunahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa watu 100 mpaka hii kampeni itakapomalizika, kwa maana ya fainali hiyo ya kombe la FA pamoja na nini na michezo ya kesho ya ligi.
Na michezo ya kesho, raundi ya mwisho.
Sasa jukumu lako ni moja tu, tusikilize kwa utuo.
Kabisa.
Ukitusikiliza kwa utuo, cheza kwa kadri ambavyo unaweza. Na sisi hapa tuna zaidi ya jezi 100. Yaani hata ukifanya wewe ukitaka ucheze kwa leo ushinde hata mara 5, tutoe jezi. Sisi tutatoa jezi tu tena yoyote ambayo unahitaji, iwe ya Simba, iwe ya Yanga au yoyote ambayo wewe utakuwa unahitaji.
Au Azam
Kwa sababu si ligi, tunamaliza na ligi au Mashujaa amebaki kwenye ligi, unataka kubaki, cheza hapo ili tukupe jezi yako mapema
au Mashujaa amefanikiwa kubaki umehitaji.
Na mimi kama ndio ningekuwa naruhusiwa kucheza ningewasumbua sana.
kabisa. I say, yani
I see.
Unajua kwenye jezi ile, yani si nimeshashinda sasa.
kama chenga za Pacome vile ambavyo wanapiga.
Unataka jezi ya timu gani?
Yes.
Tukuyu Stars.
Na tunaleta. Sisi hatuna jezi ambayo hatuwezi kuleta.
Kumbe hapo ndio kumbe hadi hizi za biashara wanakuja kupanda.
Tunakutafutia, tunakuletea. Biashara hao tena si wanapanda, tunakuletea. Sisi ndio wenyewe.
Hatari.
Yes, kwa hiyo endelea kucheza. Tutakukumbusha kadri ambavyo tunakuhitaji.
Mkumbushe, mkumbushe.
Nimkumbushe bwana.
Bana sawa, mimi naomba niwakumbushe hapa watu namna ya kushiriki. Nenda kwenye menu ya kutuma pesa ama kutoa pesa. Baada ya kufika hapo, utaenda sehemu iliyoandikwa lipa kwa M-Pesa kwa wanaotumia mtandao wa Vodacom. Wanaotumia mitandao mingine utaenda sehemu iliyoandikwa lipia bill. Baada ya hapo utaingiza namba ya kampuni ambayo ni 55 31 11.
Yes.
Ukiomba namba ya kumbukumbu ni 333 au neno bongo.
Sasa hapo kabla hujapita 333 kwa watu ambao wanapenda mahesabu.
Kiasi ni shilingi 1000.
Kama upendi mahesabu achana na 333, andika neno bongo.
Bana sawa, tuiangazie timu ya taifa Tanzania senior team, kikosi ambacho kimeitwa kuelekea kambini kwa ajili ya mchezo wa timu ya taifa kwa ajili ya mchezo wa kuwania kufuzu michuano ya kombe la dunia dhidi ya timu ya taifa ya Zambia. Bana, mimi hapa nina vituo vinne, ama tuweke cha tano hadi makocha.
Yes.
Leo tunawachambua wote. Ama tulete hivyo.
Twende.
Twende.
Twende na vinne vitano.
Twende na vinne.
Vinne, vinne.
Bana, kituo chetu cha kwanza tunaanza kuangazia magolikipa ambao wameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa Tanzania. Ali Salim kutoka Simba, Abu Twalib Mshery kutoka Young Africans, Kwesi Kawawa yeye anatoka Sweden na Yona Geoffrey Amos kutoka Tanzania Prison. Mwayombo, unasemaje hapo kwanza kwa makipa?
Magolikipa
Ngoja kwanza, ngoja.